Naam, tukirejea humo nchini ni kuwa mkewe naibu rais Kasisi Dorcas Rigathi ameitaka jamii kuwatia shime watu walio na matatizo ya kiakili ili waweze kufungua roho na kuelezea wazi masaibu yao. Kasisi Dorcas amewapongeza vijana wanaojitokeza kuelezea kuhusu changamoto wanazopitia kuhusiana na matatizo ya kiakili.
Utafiti unaonyesha kuwa mmoja kwa kila watu wanane kote duniani ana shida ya kiakili. Matatizo hayo hujumuisha hasa ugumu katika kufikiria, kudhibiti hisia, hulka au tabia. Akiongea wakati wa ufunguzi wa hafla ya kutoa simulizi kuhusu afya ya kiakili katika chuo kikuu cha Daystar jijini Nairobi, Mchungaji Dorcas Rigathi anasema kwamba simulizi za kibinafsi kuhusu afya ya kiakili huwapa matumaini waliobanwa kimya kimya kwenye minyororo ya msongo wa mawazo.
We must come to a place where we discuss this mental health and we know it is an illness that needs attention, that needs to be treated.
Visa vya kujitoa uhai vinaongezeka kila kuchao, huku shirika la afya duniani WHO likikadiria kuwa ndicho chanzo cha nne cha kifo kwa vijana wakati wa miaka 15 hadi 29.
If that working community or the people who are around you, the environment around you, is not understanding, is judgmental, it will drive you crazy and it will actually drive you to your grave. But I would ask you that as families, as a communities around, we must become the supportive system to one another.
We need to embark on this journey of us expressing ourselves, of talking of the issues that we are going through, so that we may be able to be inspired, and most importantly, we may be united and share a vision where all of us are able to see mental health as we would see other physical health.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na jopo kazi la kutathmini hali ya afya ya kiakili nchini, takriban asilimia 25 ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali mbalimbali wana tatizo la afya ya kiakili, huku kiwango cha wale wanaotibiwa na kurejea nyumbani kikiwa ni asilimia 40. Nancy Okware, Darubini.